Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya wabunge wa Mount Kenya wakiongozwa na Ndindi Nyoro kuweza kukataa kuhudhuria mkutano wa Rais Ruto. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo wabunge wa Mount Kenya wakiongozwa na Ndindi Nyoro wameweza kukataa ama wameweza kutohudhuria mkutano wa Rais Ruto, ambapo ukikumbuka vizuri Rais Ruto anajiandaa ili kuweza kuhudhuria Mount Kenya, ambapo atakuwa na rally yake ambayo ameweza kuimaliza Nairobi hivi juzi. Inasemekana wabunge wale wakiongozwa na Ndindi Nyoro Wamuchomba hawakuweza kuonekana kwenye mkutano huu. Picha ndakuchezea hapo mbele, hawakuweza kuonekana. Inasemekana kiini cha Rais Ruto kuweza kuita mkutano, anataka kuhudhuria upande wa Mount Kenya ili kuweza kuendeleza mijadala yake, barabara zile ambazo aliwaahidi atawajengea. Inasemekana mkutano huu ni mkutano ambao ni wa aibu zaidi na zaidi, ikionekana wazi wabunge wa Mount Kenya wameweza kujitenga haswa na Rais Ruto na kuweza kuchukua mtindo ambao ni wao kivyao. Ukikumbuka vizuri, adui ya Rais Ruto na Mount Kenya ilitokea ambapo aliweza kumtoa ama kumbandua Rigathi Gachagua, ambapo Rigathi Gachagua aliweza kuambia wananchi wa Murima ambapo Rais Ruto ataweza kukuja basi waweze kula hizo pesa, ila wasiweze kuchukua zile pesa waende nazo nyumbani, ila waweze kuzikula kwa kambi ambayo iko karibu, akiweza kusema pesa za Rais Ruto ni pesa ambazo haziwezi kusaidia. Ni maoni ambayo imeweza kuonelewa na Wakenya wengi wakiweza kusema Rais Ruto upande wa Mount Kenya ameweza kupoteza kabisa, ambapo watu wametoa maoni tofauti tofauti kwenye video ambazo nitakuchezea. Ni video ambazo ni za aibu zaidi na zaidi za Rais Ruto, ambapo naenda kukuchezea nikikupatiaga maoni ya Wakenya ambayo wameweza kuyatoa.
Nimeona president anapanga tour of the Mount Kenya region. One week tour of the Mount Kenya region. Kitu ajui ni kwamba Mount Kenya people ni watu ambao kama mlikuwa mmependana, alafu hiyo love iishe, na wewe ndio uliwakosea, ni watu ambao huwa warudi nyuma. Wanaweza wakakukaribisha, mkakula, mkapiga story, mkacheka, lakini ikija kwa mambo nyeti, they don't give in. Ni kama kukosana na girlfriend yako, aende, a move on. Alafu unataka sasa urudi akupatie mzigo. Hawezi kukupatia. Anaweza akakupikia hata chai, mnaweza hata lala kitanda kimoja. Lakini ukianza kumshika na kuambia, "Ngoja kupakuche uende." Sasa hiyo ndio kitu Ruto anajaribu kufanya Mount Kenya. Mount Kenya is gone. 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 Achana nayo. Jaribu kwengine kuna zombies huko wengi, unaweza enda kujaribu huko kwao. But I know unaweza enda tu as a president, juu wewe ni rais, unaweza enda tu Mount Kenya. Najua kuna hired people watakuwa hired wakupigie kelele, lakini huko hakuna kitu, Mr. President. Don't waste your time in Mount Kenya, it is gone. Unaona ile effort mzee baba Raila alipiga sana Mount Kenya, lakini hakupata chenye ilikuwa inafaa apate. Hiyo ndio sasa kitu naenda kufanya sasa. Those people will not listen to you. Wewe enda tu pige kelele, uangalie vile kuko, zile barabara ulipromise ziko kweli ama hakuna, kahawa inafanya kweli, chai iko aje, lakini huko sioni kitu. Huko hakuna kitu, Mr. President. Don't waste your time.
Angalieni hizo picha. Sio inakaa ni kama komiti ya matanga. Hao si watu wa kuchangisha, hao ni MPs wa Mount Kenya. So Ruto alikuwa anawameet wapange vile watamobilize huko Mount Kenya Ruto akienda. Nasikia atakuwa na meeting pale Sagana. Alafu kutakuwa na more launching na relaunching of projects. Ruto ameamua sasa akuwe content creator. Nataka kwenda kutengeneza mavideo huko Mount Kenya na MPs akisema tumetenga bilioni 1 za kumalizia hii barabara. Anyway, watu wa mlima wanawangoja. Pesa nayo Riggy G alisema watu wakule, Lakini mkumbuke kitu moja. Pesa ya Kasongo, Riggy G alisema usiende nayo nyumbani. Ukitoka kwa mkutano, hiyo pesa unaenda kwa center. Center ni town yenye iko karibu. Kama uko na bibi unamuita, mnakula, usichanganye na pesa yako yenye umefanyia kazi, sawa? Hawa watu wakikuja huko, usichanganye pesa yako na yao. Si unaona vile wanakaa? Unaona vile wanakaa? Hawa watu wanajua wanaenda nyumbani. Nyi mjitayarishe, Kasongo akuje, apande juu ya gari, atengeneze content yake na afanye hizo PR stunts. Akimaliza arudi State House. Pesa tunachukua, tunaingia nayo kwa town, tunakula. Wale watu wa kupiga ka drink, unapiga ka drink, afu unarudi nyumbani. Hiyo pesa usichanganye, make sure hiyo pesa isiingie kwa nyumba yako tafadhali. Lakini pesa nayo usikose kuendea. Sawa?
Leo ni ile siku, leo ni ile siku ya kumalizana na ukabila, kumalizana na chuki, kuondoa ubaguzi na kuunganisha Wakenya wote. Mimi nataka niwaulize waungwana wa Nairobi, leo mimi na baba tumeweka sahihi maelewano ya kuunganisha taifa la Kenya iwe taifa moja. Tulete jamii zote za Kenya pamoja, dini zote za Kenya pamoja, sehemu zote za Kenya pamoja. Nawauliza watu wa Nairobi, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, jameni, nione kwa mkono. Mimi nataka niwaeleze, nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kunishika mkono na kuunganisha Kenya mzima, anisaidie kuweka Kenya pamoja, ndio tuweze kwa pamoja tukabiliane na changamoto za taifa letu la Kenya, tuweze kutekeleza mipango ya kilimo ili tupunguze gharama ya chakula na tupunguze gharama ya maisha. Tuungane, tutekeleze ile mipango ambayo itapatia vijana wa Kenya ajira. Tuondoe matatizo ya vijana wa taifa.